Msimamo wako katika nafasi sita, alama zao 11, timu zote mbili zikiwa zinatoka kule ndani, na mwamuzi wakati Amina Kianda kutoka Morogoro akiwa ameshika gozi lile la ng'ombe. Mashujaa Football Club dhidi ya Arusha FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la uwanja Benjamin Mkapa, na wamekuwa na mwendelezo mzuri pia katika msimu huu, hatua ya raundi ya nne, mshindi wa bao 1-0 dhidi pia kutoka Dar es Salaam, na fourth official Lenus Joseph wa hapa hapa Arusha. Mwamuzi wa mchezo leo hao kusini ama kaskazini. Kikosi cha Arusha Football Club, Elikana Masindi, Saidi Mwande walikuwepo katika mchezo uliopita dhidi ya Kiluvya. Juma Juma ana John Mbilinyi pia alikuwepo, Musa John Jackson Mkulasi ndio wanakwenda kuanza, wakiaminiwa na mtazama hivi inapendeza kweli kweli. Eddie Manzi ndio kikosi cha Mashujaa hicho. Shadrack Ntabindi benchi hilo bana, ni sura ambazo zinaonekana unafanana na ule wa Arusha 4-2, na kabumbu ikiwa imeshaanza katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Haya, unachezwa sasa kule, nafasi tena kwa Mashujaa, anacheza mzuri, anaondosha. Ilikuwa nafasi kwa Mashujaa na hodari tu wa mlinda mlango Alpakshad Kilongola.
Ukiangalia tangu mpira umeanza, Mashujaa wamekuwa wako wanacheza nyuma ya goli lao, lakini
Shekiwa tena wanasogea tena katika lango la AFC, anaiweka ndani nzuri sana ile. Oh, kamata mlinda mlango nzuri sana Alpakshad Kilongola.
unaweza kusema mabeki wa FC Arusha wanafanya makosa, wanamwachia mchezo winga wa Mashujaa anapata nafasi, anachonga cross, striker
Shaka kona ndefu ndani na kamata, cheza mlinda mlango anapangua, hawajaondoka tena, anaondosha tena Shefon Herman. Unarudi tena shuti mbali, mpira unakwenda nje off target. Juma.
tuone
Ni Juma Juma anakwenda kupiga mpira wa oh.
anapiga.
Piga juu sana ule mpira. Anaondoka sasa vizuri sana kule Kana. Kashaiweka ndani kule, anakwenda kuondosha taratibu kama hataki Katumba Hemerisa. Anaweka shuti, mpira unakwenda nje wa Mustafa Bakari.
Imeanza kufunguka. Kwa hiyo unaangalia game kadri zinavyozidi kwenda, game inakuwa nzuri,
Haya, mpira unapigwa hauna faida yote. Utaona kile ambacho amefanya mchezaji huyu wa Mashujaa.
mchezo umechangamka.
Hakika pasi ya kisigino imefika. Oho, haya. Nafasi wanaingia ndani, mpira anakwenda anapoteza nafasi ya wazi Mashujaa. Miongoni mwa nafasi nzuri Mashujaa wanapoteza. Walifanikiwa kuingia katika penalty box, tazama. Akakiwa pasi ya kisigino maridhawa akapita nayo John Elias.
Saifu kapteni amebaki anashangaa tu badala ya kukaba. Ukiangalia Mashujaa ilikuwa nafasi yao ambayo ingeweza kuwapa goli. Cheki wanamiliki sasa mpira,
Haya, wanasogea tena, inapigwa tena mpira unakwenda nje. Tazama hiyo.
mchezo uendelee.
Na hiyo ukiangalia hapo alikwenda juu John Mbilinyi, alikwenda kumchezea ndivyo sivyo mlinzi yule.
Na pia alikuwa ameshaotea. Hilo ni benchi la timu ya Mashujaa kutokea Kigoma, ambapo mashindano ya Azam Sports Federation inaenda kufanyika mwaka huu kulia katika dimba hili la Sheikh
Anacheza mpira unapita. Oh, anaambiwa kwenda kucheza foul. Kibendera cha kilikuwa juu cha msaidizi nambari 2. Alikuwa yuko
ni goalkeeper ameweza kuonyesha jitihada yake, ameenda kuweka mwili wake mwisho wa siku ili mwamuzi aweze kupuliza filimbi.
alikwenda kupambana. Jeremiah Josephat anakataliwa, mwamuzi anasema sijaona hiyo.
Anawapa advantage wachezaji wa Mashujaa.
Inawekwa tena ndani na Patrick Bruno anayo ngoma, bado yuko chini mchezaji huyu wa Mashujaa.
Hii ambayo imeandaliwa na Azam, ukiangalia inakuwa na faida kwa timu hizi kuanzia timu za ligi daraja la pili na za mkoa, kwa sababu ukiweza kuwa bingwa kilisha timu katika mashindano ya kimataifa.
Hiyo ambayo ilipigwa katika lango la AFC, nafasi miongoni mwa nafasi za kutengenezwa na Mashujaa, lakini ilikuwa ni umahiri wa mlinda mlango Alpakshad Chilongola, mpira wa John Elias Budeba. Na kwa upande wa FC Arusha, hiyo pia ilikuwa miongoni mwa nafasi nzuri, Lakini John Yohana Kangulu
Umakini wa Idi Manzi inaweza kuokoa
miongoni mwa mashabiki ambao wamejitenga tu huko wakiwa wanafuatilia.
hapo mbele, kwa sababu ukiangalia Mustafa
Wanaondoka FC Arusha na ameunawa. Amini mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul ilikuwa wakati mnaondoka. Tazama kwa uangalifu, alikuwa anakwenda Said Mwande.
moja ya mchezaji ambao mpaka sasa hivi amecheza vizuri sana,
Haya, anaondoka Jerry Manus, kainyanyua mpira katika lango la FC Arusha, anapoteza nafasi. Mashujaa aliunya, wanaondoka nao Mashujaa. Oh, katoa boko, atafanya nini sasa? Nafasi kwa Mashujaa. Hii ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Mashujaa. Alichofanya ile pasi yake ama V-pass, hakuangalia kama mchezaji mwenzake anakuja na mlinzi wa Arusha Football Club.
na nafasi ambao Mashujaa watajutia hata pambano hili likiisha ni kwa sababu ya umakini wa mchezaji wao. Ukiangalia John Elus amekosa utulivu, angekuwa na utulivu angeweza kusaidia timu yake kuongoza wakiondoka wakienda kifua mbele half time.
Haya, anaondoka mwenyewe, anawekwa chini, foul.
Said Mwande anachukua mpira anasema safari niachie mimi nipige nijaribu na mimi kama nitaweza kupata kitu chochote kitu.
Kulikuwa na purukushani hapa na pale, lakini ndio kawaida, damu ikishachemka. Mpira wa foul anakwenda kupiga. Sasa amepiga vizuri, lakini amekwenda kwenye mikono ya Edi.
Ukiangalia anacheza kwa umakini wa hali ya juu. Cheki anacheza rafu safe. Ukiangalia ni mchezaji ambao anapandisha
Alikwenda kuchezewa foul John Elias Budeba.
timu yao ya FC Arusha
Haya, Mustafa Musa Bakari, Mustafa Bakari anapita nao. Mwamuzi anasema chezeni kabumbu nyie, Mbilinyi anakutana na kibuyu tena, Mbilinyi anainuka, lakini Mashujaa wanaondosha ngoma ile kishujaa tu. Pakshad.
hadi kwa
Haya, dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa raundi ya 4 na kombe la Azam Sports Federation Cup katika dimba la Sheikh Amri Abeid kuanzisha shughuli hii. Naam, sasa anaanzisha shughuli ya dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya AFC Arusha dhidi ya Mashujaa, mchezo wa raundi ya 4 kwenda kucheza Josephat. Pasi zinakuwa hazina macho na mpira unakwenda kuondoshwa na walinzi wa AFC Arusha. Aliwekwa chini John Musa. Haya, Mwande Said na kwa tena kichwa kambani kwenda kufunga bao moja zuri sana Yohana Kahungulu. Ile header ambayo ameruka Yohana, Eri Manzi mlinda mlango wa Mashujaa alikuwa anaona vumbi tu pale.
AFC wamepata mchezaji wao ametengeneza shambulizi moja nzuri sana na ikamkuta striker katika nafasi sahihi wakati sahihi na inakuwa goli. FC 1 Mashujaa hajapata kitu.
Ilikuwa ni miongoni mwa cross maridhawa ya moto kwenye lango la Mashujaa, na mpira unawekwa kwenye kamba, wanatangulia wenyeji AFC Arusha. Shawika kona ndani nzuri sana, kamata mlinda mlango Alpakshad Kilongola. Said Mwande kashainyanyua kule mbele na ametoka Idi Manzi mlinda mlango wa Mashujaa, anaiacha itoke ile.
Wanaonyesha kiwango cha hali ya juu, wanakuwa na utulivu, wanawazuia wachezaji, inakuwa mastrika wa Mashujaa wanakosa nafasi mpa kupita kwa sababu ya umakini wa mabeki wa FC Arusha. Hawezi kuacha kuipongeza kwa hilo.
Mohamed Hamis pamoja na Mustafa Bakari. Mustafa Bakari mpira unapita na kamata Idi Manzi. One against one. Atafanya nini? Wanapita sasa Mashujaa, nafasi kwao. He! Anapoteza nafasi ya wazi. Anapoteza nafasi ya wazi, ameingia punde tu Mohamed Hamis. Ukimwangalia pasi ambayo alikwenda kumpita Saleh Seif nahodha, Lakini mpira akapiga nje off target.
Ukiangalia Mohamed Hamisi amepata nafasi ambao unaweza kusema ndo nafasi ambayo ndo
Juma Juma kaiacha shuti mbali, cheza mlinda mlango Idi Manzi. Tazama hiyo, ilikuwa nzuri sana hii.
Juma Juma amechungulia, ameona ajaribu akamchungulia goalkeeper ametoka kidogo na kuweza kupiga shuti ambalo lilikuwa linaleta madhara, lakini umahiri wa Idi Manzi inaweza kuwaokoa Mashujaa FC.
Mohamed Hamis Budeba Elias Budeba cheza kule mlinda mlango. Unawekwa kona ndani sasa katika lango la AFC, unapita ule, cheza tena vizuri Budeba. Anakataliwa. Haya, ushaikwa mpira mrefu kule mbele. Anafanya nini? Anakimbilia John Mbilinyi kwa makini hali ya juu, tayari ameshawini ule mpira John Mbilinyi. Nafasi kwa FC Arusha, vipasi zake anapoteza, hey, anapoteza nafasi. Inayoka tena ndani kwenda kucheza, anaondosha. Jaribio ile, mwamuzi anasema hapana, hakuna kitu. Bado mnao nyinyi mpira wa AFC. Haya. Shekwa ndani bado anacheza, wanaondoshwa kwenye hatari na Mashujaa. Mchezaji mmoja yuko chini chini. Ilikuwa nafasi kwa Mbilinyi. Alichofanya yeye ni kutoa pasi ya nyuma ile, lakini Mustafa Bakari akaenda kujikwaa. Wangetupata utulivu wangeweza kupachika bao la pili FC Arusha.
John Mbilinyi
Michezo nao wakiwa wako hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Naam. Kinafanyika mabadiliko akiwa ameingia Joseph Sefue. Mustafa anapita nao. Mustafa Bakari kaiweka pasi yake inakuwa nyuma sana ile, wanapoteza nafasi. Style ambayo amekwenda kupiga. Mustafa Bakari anapita, Said Mwande anaweka cross ndani, cheza kule Idi Manzi, nafasi tena Mustafa Bakari, watu wanakwenda kuondosha pale pale. Mabadiliko yanafanyika upande wa Mashujaa. Badiliko tena kwa AFC Arusha, pata faida ya home advantage miongoni mwa nafasi ambazo zimepotezwa na mpira ambao umepigwa na Mustafa Bakari. Ilikuwa ni hatari kwenye lango la Mashujaa,
ukiangalia John Mbilinyi ameuacha akafikiri kwamba mpira huo ingeenda kuleta madhara, lakini ikawa
na hii ndio nafasi ambayo amepoteza Mashujaa.
ukiangalia ni moja ya nafasi ambao imekuwa nafasi ya kipekee waliopata Mashujaa, lakini wanashindwa kutumia umakini wa mchezaji wa Mashujaa, anashindwa kutumia nafasi ya ambayo ni ya kipekee sana na kuifanya FC sasa hivi wanaongoza bao 1-0.
Haya, mpira wa foul kuelekezwa lango la AFC Arusha, unaikwa ndani, kichwa kinapigwa kile, lakini kinakwenda nje. Ndio ameingia punde mpira ule wa foul ambao ulipita ule ukawa unakwenda kwenye lango la FC Arusha, kichwa cha Mohamed Hamis Paul Ho. Omar Wazir Hassan kashaiweka ndani, wanakwenda kucheza, wanaondosha, haujatoka bado. Cheza mpira mrefu Tryphon Herman, mpira unakwenda kwa mlinda mlango El Pakshad Kilongola. Haya.
Hizi zilizokwenda unaangalia Mashujaa wanataka wanapanda ile.
Haya, kona inagongwa kichwa bado katika lango la FC Arusha, wanaondoshwa. Nafasi tena, atafanya nini? Unarudishwa ule, unacheza kwenye hatari, anafanikiwa kuondoa ule mpira AFC, ondosha pita nao Hamis Mohamed anajaribu kuondoka sasa. Oh, walikuwa wanaondoka taratibu taratibu, walikuwa wanafika Mashujaa. Alikuwa anakwenda kama hawaendi hivi, mtu anakwenda kama anajikwaa, lakini anafika safari yake. Ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kwenye lango la AFC Arusha. Ilikuwa ni hatari.
Ukiangalia ni nafasi ambayo amepata dakika za mwisho, lakini uimara wa beki wa FC unaiweka salama na lakini ukiangalia wanaweza kupata kona.
Haya, kona ile kwa ndani, anakwenda kuondosha mpira, anakwenda nje ule. Mwamuzi anasema rusheni tena Mashujaa. Anapita nao kwa kasi, anakwenda, anaweka ndani, cheza Alpakshad. Hii anakamata, anakamata mlinda mlango Alpakshad.
Ilikuwa ni hatari.
Alpakshadi ukiangalia ameonyesha kiwango cha hali ya juu cha kuweza kutoa mchomo huo ambao ilikuwa ndio shuti unaweza kusema la
Kwenda kucheza tena mlinda mlango Edi Manzi. Tazama ambayo ilikuwa imepigwa hiyo upande ule. Akaenda kui save hey. Mtazama tena ujiridhishe picha Alpakshad kile ambacho amekwenda kufanya, kwenda kucheza kwa kugongesha kwenye mwamba haukuingia ule.
sio haikuweza kuingia kabisa.
Na alikwenda kucheza kwa umakini kuondoa hatari ile. Na hii ndio save nyingine ama ile 50-50 kwa Yohana Kangulu. Dakika 90 zikimalizika katika mchezo wa raundi ya 4 wa kombe la Azam Sports Federation Cup, AFC Arusha wakienda hatua 16 bora ama hatua nyingine ya michuano hii. Mashujaa kutoka Kigoma wakiwa wanaishia raundi full time katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha. Arusha FC 1 Mashujaa 0. Kutoka katika dimba la Sheikh Amri Abeid, hapa ni Ulama Edson Kededea, niko na mwenzangu Kenneth Simon.